Karibu sana.
Gavana. Asante sana. Yangu yatakuwa tu asante. God is good all the time. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalamia kama unaniona huko nyuma. Asante sana. Kwanza nataka nitoe shukrani kwa kanisa. Nyinyi ni watu wangwana sana. Kuanzia tupoteze huyu baba wetu, mmejicoordinate, mmetufanyia misa mingi. Leo mmejileta wenyewe, sikuwatuma. Hata Kodi anakuanga rafiki yangu sana na Chap Chap. Lakini walijipanga. Mimi nataka niseme asanteni sana. Asante Kipsang. Huyu Kipsang huyu ndio unasikia anaongea kwa uzito. Ni rafiki yangu sana sana. Wakati nilikuwa nikiomba kura ya kwanza, unajua watu wengi walikuwa wanashangaa, sasa huyu mtu ametoka huko Kesses anakuja kutusumbua Kapseret ya kazi gani? So siku moja nimeenda kanisani. Na siku hiyo sikuwa najua hata Julia naomba kwa hiyo kanisa. Julia Birir. So nimeenda kanisani, kufika, unajua Catholic wakishaanza kuhubiri hawezi ukaingia. Sasa nikapata watu wamesimama kwa mlango, pia mimi nikasimama kwa mlango. Mpaka sijui kafika mahali gani wakasema muingie. So wakati tuliingia, huyu Kipsang hakuwa ananijua. Lakini nikaongea hapo kidogo, nikaongea, kumbe akaguswa. Akaniombea na Biblia nyingine kubwa. Kuna Biblia mbili kwa Catholic, kuna Biblia kiasi ya hii meza hii na kuna ingine. Akaniwekelea kwa kichwa huku haionekani na huku haionekani. Akaniombea. Na akaniombea. Nataka niseme huyu Kipsang amekuwa rafiki yangu sana. Na msiwe na wivu. Mkisikia kidogo ninapenda Catholic, mnisamee. Msiwe na wivu. Kwa sababu sijui ni kwa nini. Nasemanga hapo ni nyumbani kwangu ya pili. Hata kama mimi ni mtu wa AIC, lakini mnikubalie. Mnikubalie pia niwe mtu wa Catholic kwa sababu ninapenda kwanza taratibu yao. Na ninapenda hawa tena kwa kitu kingine ni huwa ninahubiri kila siku nikisema hata mlevi wacha akuje kanisani. Atabadilika akiwa kanisani. Na ile ninasemanga pia, muache kusimamisha watu kanisani, ati wageni wasimame. Wewe nani alikwambia mgeni anataka kusimama? Wacha mtu asikie wimbo pale nyuma. Yeye mwenyewe atasikia roho yake inabadilika, atasonga katikati hapo, atasonga mbele hapo, mpaka yeye mwenyewe aseme Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio wewe kusema uteleza nyunda. Na hiyo ndio Catholic mimi nawapendea sana. Ngot ko kemaya tu ngot ko newe ko nyono ko wale ngono murit yoto. Na inafaa hivyo by the way. Haifai uhubirie mwenye ameokoka, nataka nafaa uhubirie mwenye hajafanya nini? Hajaokoka. Mimi nataka nitoe shukrani kubwa kwa ndugu zetu wa hapa Kesses. Hiyo timu yote kuanzia Oburu, Chairman Kiprop na timu hapa nyumbani wenye wamepanga hii kazi. Mimi nataka niseme shukrani kubwa sana kwa heshima. Nataka tena niseme shukrani kubwa sana kwa familia. Tukiongozwa na Patrick Kirwa na timu yote ya familia na wazazi wetu wote. Unajua Barasa, watu wengi hawajui ni kwa nini tumefanya hii mazishi ama tumesindikisha huyu mzee kwa heshima kubwa sana. Unajua wakati Kirwa alinipigia simu akaniambia mzee ametuacha. Nikamwambia haleluya. Kwa sababu huyu mzee ni mzee wa ajabu. Amekuwa mgonjwa, alipatikana na stroke 1 year ago or one year something. Lakini kuna siku nilikuwa najua oh, hawezi toka hospitali. Akaenda miezi 6. Hivyo hivyo. So hata juzi nilikuwa nimesahau mzee ni mgonjwa. So wakati Kirwa aliniambia mzee ametuacha, nikamwambia hiyo ni sawa. So akaniambia tupange aje, nikamwambia mpango iko sawa. Na mimi nataka nikwambie Kirwa, hii mazishi unaona imefanyika hapa, kama mimi nimetoa hela ni kidogo sana. Hii mazishi imefanyika hapa ni marafiki yangu wamefanya. Na ni kwa sababu ya kutenda wema. Ukitenda wema utatendewa wema. Na huyu mzee ndio tufanyie safari kama hii ya heshima.
Wakati nilikuja engagement hapa Murkomen, nilikuwa kijana mdogo sana. I was 19 point something. Na huyu Mama Jela alikuwa 19 point something. So my parents walikuwa wananiuliza, nyinyi mnataka kuwaona watoto mwende wapi? Na parents upande pia walikuwa wanauliza, hao watoto wanaoona waende wapi? Lakini leo ndio hizi sisi hapa. Ndio hizi sisi hapa. Na ndio nataka niseme kwa hii familia, kama kuna mtu hatujawahi kwaruzana, ama kama kuna mtu hata hawajawahi uliza maswali wakati hata tuko na issue na Mama Chela, ni huyu mzee analala hapa. Huyu mzee alikuwa anatupatia baraka kila siku. Na wakati tulifanyia sherehe juzi ya miaka 100, 2 years ago, tulikuwa hapa nyumbani. Ilikuwa ya muhimu sana. Hatukujua kumbe ilikuwa wakati yake ya kutuacha. Na unasikia ndugu zake wote wameenda, dada zake wote wameenda, ni yeye peke yake alikuwa amebaki. Mimi nataka niseme sisi tukipona tufanyie wazazi yetu mema. Sisi wote ukipata nafasi, hata kama sio mzazi wako na ni mtu amepitisha miaka 60 na uko na uhusiano na yeye, usikubali asikie uchungu ya ugonjwa. Tusaidiane sisi wote. Na ndio mimi nasemanga, mimi nachunganga hiyo watu wazee wazee hii. Hata Kapseret wakati nilifika nili take over wazee wote. Uliza watu wangu watakwambia. Nilikuwa natembelea hawa, ninatibu hawa, ninafanya nini, kwa sababu ninajua umuhimu yao. Inafika wakati hana uwezo, sisi ndio tunafaa kushughulikia hawa. Na ndio nataka niseme kwa kila mtu mwenye unajua ulijihusisha kwa hii safari, nataka niseme asante sana. Nataka niseme asante Helen. Enda ambia David asante sana. Nataka niseme asante kwa rafiki yangu Eva. Hebu Eva simama. Huyu Eva ni rafiki yangu wa ukweli, ama ni rafiki yetu wa ukweli. Hakuna sherehe tunafanya kwetu Eva asikuje. Eva alikuja sherehe ya msichana yangu tarehe 4 Desemba. Na wakajuana na ule Jane daktari, ule professor alikufa juzi. Ule mwenye alituacha Jane Malel. Walijuana hapo wakiota moto. Na Jane wakati aliapa huyu akakuja. Na amepata ndege amerudi Nairobi, tukamwambia tena maneno mengine yamepatikana. Hata tukumwambia, tuko tunajaribu kushikia chini. Juzi mwenyewe akaniuliza hii ni mambo gani nimesikia. Tena leo amekuja na sisi. Ndani nikamwambia asante sana hivyo, Mwenyezi Mungu akubariki. Niko na timu kubwa na marafiki hapa. Niko na ndugu yangu DPP. Huyu Relson ni rafiki yangu kwa miaka 18. 18 good years. Nilijua yeye tukifanya hustling Nairobi. Kama hana namna na mimi sina namna. Leo yeye ni DPP, mimi ndio huyo hapa. Mungu ni mzuri sana Relson. So nataka niseme asante kwa marafiki yangu wote, Didmas, Kafaiko, Chapchombiat, Kiborek, hii timu yote na rafiki yangu kutoka Nyeri. Huyu MCA wa nguvu sana. Lakini sasa simama mjumbe. Imetosha usimame mjumbe. Hiyo kiti ya MCA sasa iko chini kidogo kwako kwa sababu uko kwa level nyingine ya juu kidogo. Na marafiki wengi walio hapa. Na rafiki yangu ndio ujue kutenda mema ni mzuri. Wakati nilituma ndugu yangu Kirwa aende atafute sanduku mzuri na gari na nini na nini, tukapata. Wakati ndio tulipe, huyu jamaa mwenye anauzanga masanduku hapa town, kumbe mimi nimekuwa customer. Can you imagine? Yaani hiyo jamaa alisimama na akasema huyo mtu anasaidianga watu wengi, kila siku anasaidianga watu kununua hii masanduku kufanya nini. Sasa hii yake leo anunui. Can you imagine? Tulikuwa tumechagua sanduku ya 100,000. Akatupatia sanduku ya 300,000. Akatupatia gari, akatupatia kila kitu na akakataa akasema amlipi. Sio ni ungwana jameni? Ile kutenda wema, yani kusaidia huyu, kusaidia ule, kusaidia ule. Mjifunze kutenda wema na msikuwe na wivu na hutapungukiwa. Si ndio? Ndio mimi nataka niseme asante sana kwa kila mtu, nataka niseme asante. Hii safari ya mzee imekuwa mzuri na huyu mzee ako na historia mrefu sana. Mimi nilikuja hapa kama ako mzee tu namna hii. Mimi sikuona yeye ati akiwa kijana, mimi nilifika tu akiwa mzee na tumekaa na yeye, sasa ameenda tu akiwa mzee namna hiyo.
So sisi tunashukuru Mungu, na nataka nishukuru pia county government yetu ya Uasin Gishu, walitupatia heshima kubwa sana, MCS wetu wote, governor, speaker, kila mtu amekuja hapa nyumbani kusema pole na wamefanya ile wamefanya. Nataka niseme asanteni sana. So kwa sababu hatutaki kuchukua muda, tulisema by 3:30 tunataka tukuwe tumemaliza. Nataka wenye wanasoma eulogy wakuja hapa